Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hata mimi niko poa na ninaendelea poa, nashukuru Mungu. Nimekuja kuongea kuhusu msichana mmoja, rafiki yangu anafanya kazi Iraq. Alikuwa anafanya kazi Lebanon, but alimaliza contract yake akarudi Kenya, akaona ni vyema abadilishe country, akaenda Iraq. Wakati alienda Iraq, alienda na contract ya 1 year, hivyo ndiyo alikuwa ameniambia. Alafu mwezi wa 8 wakati ulifika, wakasema hawamtaki, wakaona wamrudishe kwa ofisi. Wakati walimrudisha huko kwa ofisi, walimkataa, wakasema kwa sababu wako karibu kumaliza, warudi na yeye amalize contract, then wamlipie ndege arudi nyumbani. After kama 1 month hivi, wakamdanganya wamemlipia ticket aende nyumbani. Akanipigia simu akaniambia wamesema wanamrudisha, na alikuwa na furaha sana. Hakuwa anajua walikuwa wamepanga kumuua. Walimchapa wakamchapa. Bahati ya Mungu alikuwa na namba ya ofisi, akapiga simu akamwambia watu wananichapa na wanataka kuniua. Lakini nashukuru hiyo ofisi sana kwa sababu ilikimbia sana na ikamchukua. Wakamrudisha kwa ofisi. After few days akapata sponsor mwingine. Wakati alienda na huyo sponsor kukaa, yule madamu akaanza kisirani, akaanza kusema wewe ni mweusi sana, mi sikuwa nataka mtu mweusi hivi, mi afadhali nichukue Mfilipino ama nichukue Mwethiopia, wewe ni mweusi sana, mi sitaki watu weusi kwa nyumba yangu. Na wakawa wanamtesa sana, anamnyima mpaka food, wifi akamkatia kila kitu, mpaka chakula hampei. Akawa tena akapotea, nikamkosa kwa muda mrefu sana. Nikaanza sasa hata kusema oi, oi Mungu wangu, pengine waliua huyu msichana kwa sababu hayuko online. Lakini bahati ya Mungu, wakati nilikuwa nateseka na nilikuwa namwombea sana, nikaona amerudi Imo, nikamtafuta na tukaongea na yeye. Akaniambia amechapwa, akanyang'anywa mavazi, hapewi chakula, simu ilichukuliwa, ikadeletiwa kila kitu na huyo madamu, akisema yeye ni mweusi sana, hataki mtu mweusi. Mpaka nikamuuliza, je, kwani wakati madamu alikuwa anakuchukua kwa ofisi ulikuwa mtu mweupe ukafika kwake ukawa mweusi? Yaani hiyo kitu ni haimake sense, kwa sababu obvious wanajua sisi wa Kenya ni weusi. Kitu ingine nataka kusema, wasichana wetu wenye tunateseka huku nje, tusinyamaze, tujitokelezee, tutapata watu wa kutusaidia, watu watatokelezea wenye wanawasaidia, wenye wanateseka. Mungu awasaidie sana mahali mlipo. Ninawaombea sana mahali popote mlipo, Mungu awasaidie. Kama umenyimwa food, umenyimwa kila kitu, tafadhali jiongee. Usijali kwa mtu ati atakusema. Usijali ati sijui fulani akiniona, sijui watu wa Kenya wakiniona watajua napitia. Sio hao wanapitia, wewe ndio unapitia, usiogope. Mimi hata siogopi kutoa video yote. Na siogopi kusema kwa sababu I don't care kama ninateseka, mwenye atanisema hateseki, mimi ndio ninateseka. Kama mimi nanyimwa food, mwenye ako Kenya anakula, mimi sikuli. Sasa kwa hivyo wewe usiogope mtu. Wasichana wengi wanateseka kwa sababu wanashindwa kujiongea. Tafadhalini, mahali mlipo, jiongeeni. Sema kenye kinakusumbua, hata kama ni rafiki yako uko na yeye, muelezee kenye kinakusumbua. Usijali atakusema nini, usijali kama atakusema. Hii dunia ufanye vizuri, ufanye vibaya, utasemwa tu. Usikubali kukufia kwa nyumba ya Mwarabu ati kwa sababu ati mimi nikijua shida yako nitakusema. Usifikirie hivyo. Ukifikiria hivyo my dear, utateseka. Kitu ya pili nataka kuambia ma-agent wenye wanatuleta Gulf, kwa sababu mnajuanga kabisa kwa zile nyumba mnatuleta vile zilivyo. Ukijua nyumba iko na shida, wacha kutoa msichana nyumbani umlete. Kumbuka yule msichana ni kama dada yako. Kumbuka yule msichana ni kama msichana, ni kama mtoto wako. Kumbuka ni kama mmoja wa familia yako. Ama we mwenyewe ujiweke kwa ile kiatu. Maybe unajua huyo madamu alikuwa ameua mtu.
Na tena unataka mimi kunipeleka kwa hiyo nyumba, kwa sababu mna communicate na yule agent wako kwa hiyo nchi, anakwambia huyo madamu alikuwa na msichana. Wewe mwenyewe unamuuliza mbona huyu msichana alienda ama alimaliza, aidha anakwambia alimaliza ama alienda kwa sababu hii na hii na hii, ama yeye mwenyewe alisema hataki kazi. Lakini ma agent mnatupeleka mpaka mahali mnajua watu wanauawa, mnatupeleka mpaka mahali mnajua watu wanateseka. Kwa nini unajua kabisa kabisa hiyo nyumba, huyo madamu aliua mtu, huyo madamu anachapanga mtu, huyo madamu hakuangi mzuri? Kwa nini mnaleta wasichana? Kwa nini mnawaruhusu wachukue wasichana? Kwa nini hawa watu hamwanyimi wasichana? Wasichana wengi wanateseka kwa hiyo njia. Sasa mimi nimeenda kwa nyumba fulani, hiyo nyumba sijui mwenye alikuwa kwa mbona alienda, ama pengine aliuawa. Nyinyi mnajua wale Waarabu wazuri na mnajua wale Waarabu wabaya. Mbona mnachukua watoto wenyu, madada zenu, mnawarushia hawa watu? Na hawa watu ukishafika kwa nchi zao wanasemanga wewe ni slave yangu, nimekununua. Kwa nini wanatuhaya wakijua sisi ni weusi? Maagent, kwa nini mnapeleka wasichana mahali mnajua wanaenda kuteseka? Mnajua wanapeleka wasichana, mnapeleka wasichana mahali mnajua pengine huyo mtu aliuawa, ama huyo madamu anachapana, ama huyo madamu anatesana. Kwa nini mnafanya hivyo? Tafadhali hurumieni wasichana wetu. Mimi nasikia uchungu sana wakati wasichana wanateseka, na nimekuja kujua nyinyi ma agent mnajuanga penye mnapeleka mtu. Kama hamjui, mbona mtu akiwapigia simu mnakataa kuchukua ama mnamblock? Mbona mnamblock? Mbona msichana akimwambia mko na shida hamrespond? Wewe mwenyewe ulikula pesa zake kwa sababu ulilipwa, na mbona wewe hutaki kumsaidia? Unastahili umsaidie wakati ako na shida, kama vile ulikuwa unamwambia akuje umpeleke kazi ndio upate pesa. Kumbuka wewe ulilipwa, lakini kumbuka huyo msichana ni bibi ya mtu. Kumbuka ni mama ya mtu, ni mtoto wa mtu. Akienda kule ateseke, akienda kule auawe. Kumbuka ile shida yenye umeachia wale watoto. Pengine ni single mom, pengine ni mama mwenye alikuwa ameolewa bibi bwanake akakufa, which means huyo mama ni widow. Mbona mnafanyia watu hivyo? Wasichana wetu, Mimi na Imani TV imekuja hapa kwa ajili yetu sisi wasichana wa Gulf ama wa mama. Ukiwa na shida, ongelesha huyu mama yetu, amepeana mpaka namba. Amepeana mpaka namba YouTube. Chukua namba zake, mpigie simu na najua hakika atakusaidia. Mungu ameita Mimi na Imani TV kwa sababu tumelia sana, lakini tumepata mahali pa kulilia. Naomba hii Mimi na Imani TV Mungu aibariki. Na Mungu asaidie mama yetu, aweze kusaidia wasichana wetu, aweze kuwasaidia waache, yani waache kuteseka. Kama uko na shida, kama unataka kurudi nyumbani, akikuleta hapa unasaidiwa, unarudishwa nyumbani. Sisi hata niliambia huyo msichana mwenye ako Iraq, sisi hatutaki manguo, hatutaki hizo pesa zenye amechukua akasema ni zake kwa sababu umemfanyia kazi na kunyang'anya, haina shida. Ile kitu tunataka ni uhai wako. Uhai wa mtu ni wa maana sana kuliko hata pesa zenye unatafuta. Hauwezi nunua uhai, hauwezi linganisha uhai na pesa. Maagent wetu tafadhalini, tusaidieni. Saidia wale wasichana wanateseka. Mungu awabariki sana. Kuweni na wakati mzuri, na ninawapenda sana na ninawaombea sana. Na Mungu akisaidia watu wenye wanateseka, aki nitashukuru. Haja yangu ni watu wasirudi kwa casket, wasirudi wakiwa ndani ya casket. Tumekataa kurudi tukiwa ndani ya casket. Tunataka kutokelezea watu wetu tukiwa uhai. Hata kama hautarudi na pesa, utaenda kutafuta kazi Kenya na Mungu atakubariki. Mungu awabariki sana, kwaherini na ninawapenda zaidi.